Amu TV, the stories behind the scenes.
لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. أما بعد، يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. واعلموا أن من أكبر الحقوق وأوجبها على المسلم حق الوالدين، ولهذا قرنه الله سبحانه بحقه، فقال تعالى: واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا. بل أوصى جل جلاله بالإحسان إليهما وصحبتهما بالمعروف ولو كانا كافرين، ولكن لا يطيعهما في معصية الله والإشراك به، كما قال سبحانه وتعالى: ووصينا الإنسان بوالديه حملته أمه وهنا على وهن وفصاله في عامين أن اشكر لي ولوالديك إلي المصير. عباد الله، المقصود ببر الوالدين الإحسان إليهما بجميع وجوه الإحسان قولا وفعلا. الإحسان بالكلام الطيب وخفض الصوت والصلة المستمرة، والإحسان بالخدمة وبذل المال وقضاء الحوائج والرفق بهما. وفقني الله وإياكم لما يحب ويرضاه، واستغفر الله العظيم لي ولكم فاستغفروه إنه الغفور الرحيم والبر الكريم. Mada ya khutba yetu ya leo ni mada muhimu adhimu, na la kusikitisha ni kwamba makosa ni yangu, tumepita nyaka mada hii hatujaizungumza, ambao ni jambo la takikana tukumbushane japokuwa mara mbili kwa mwaka, kwa sababu ni jambo twaishi nalo ndani ya majumba yetu, tunalo wakati wowote, wengi wetu tunao. Kwa hiyo ilikuwa iko dharura kukumbushana. Pengine mtu atakapofanya makosa akisikia atatanabahi kwamba yeye mimi kufanya makosa mahala fulani. Mada yenyewe tutakumbushana kuhusu haki za wazazi zinazowapasa wana wao kuwatendea wazazi wao. Na jambo hili, swali hili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametilia mkazo sana kwenye Qur'an. Kuna sura hazipungui saba, ikiwemo Surati Nisa, Al-Ankabut, Luqman, Al-Baqara, Al-Isra, Al-Ahqaf, Al-An'am. Zote katika sura hizi Mwenyezi Mungu azungumzia kitu kimoja tu, kuwatanabahisha watoto au watu yula haki za wazazi wao, majukumu yake mtu ni gani kwa mzazi wake. Aya hazipungui 17, neno lilo kwa lilo Mwenyezi Mungu amelikariri na kulirudia mahala mbalimbali. Hata aya zinazozungumzia swali hili zimezidi baadhi ya faradhi, nguzo za Uislamu. Mfano saumu, aya hazizidi 5 zinazozungumza kuhusu saumu, lakini swali hili ambalo twalizungumza leo Mwenyezi Mungu amelikariri haipungui katika aya 17 kwenye sura 7. Haya yote yatuonesha uzito na umuhimu wa jambo hili na swali hili. Lakini kinyume chake ukiangalia Mungu amewaambia nini wazazi kuhusu wana wao? Kutopata hata aya moja. Kuna baadhi ya aya, yani sehemu tu ya aya itwambiao wala taqtulu auladakum khashyata imlaq, Na mahali pangine wala taktulu auladakum min imlaq. Bas kupati mahali pangine Mungu amewahutubu wazazi kuwaambia ama kuwatanabahisha majukumu yao kwa wale waliowazaa, kwa vijana zao, lakini amekariri mahala mbalimbali kutukumbusha au kuwakumbusha watu majukumu yao walionayo kwa wazazi wao waliowazaa wao. Na sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Allahu aalam, asiwakumbushe wazazi majukumu yao ni kwamba mzazi aitukieo, awe mzazi wa hayawani, awe mzazi wa mwanadamu, ye mwenyewe umbo lake huwa ni kuwajibika kwa ule aliomzaa, kwa ule kijana, kutekeleza majukumu yake yampasao kwa kumwangalia, kumpenda, kumshughulikia na kumfanyia kila, isipokuwa wachache hutokea wakawa ni mfano wa kasa. Kasa kisa kuinika le mayai shimoni, hayui tena lingine, hayua kuikamua, kayatoa, kayafusia, basi uhusiano wake na watakao kuanguliwa hakuna. Na wako baadhi ya watu la kusikitisha namna hiyo, mtu kisa kutia mimba haisi lingine baada ya hapo, hataki kujua lolote tena. Lakini ni wachache, ni nadira. Aghlabia ya binadamu, kila mzazi awe mwema awe muovu, huwajibika kwa kiasi kikubwa kwa wale aliowazaa, kwa kadiri atakao kuweza na kwa kadiri ambayo Mwenyezi Mungu atamwafikia. Lakini wale waliozawa sasa, kukumbuka wale waliowazaa wao ni jambo la takikana mara kwa mara watanabahishwe na wakumbushwe, kwa sababu si kawaida au si mazoea vijana kukumbuka yaliyopita yaliyowapitia wao na wazazi wao, lakini hamu yao yote huwa ima ni kuiangalia yeye mwenyewe nafsi yake awapo hayawa mzazi, na anapokuwa mzazi hamu yake yote na bidii zake zote hekelea kwa wale vijana zake. Kwa hiki kizazi kilichopita kilichomzaa yeye hakina mazingatio, hana hamu nacho, kuona walifanya wajibu wao, wamefanya basi imekwisha. Kwa sababu hiyo ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akakariri sana kwenye Qur'ani kututanabahisha tulozawa majukumu yetu kwa wale waliotuzaa. Aya nyingi kama niliowaambia hazipungui 17. Yeye utaangalia aya moja tu nadhani kutoka sura Al-Isra ambapo Mwenyezi Mungu ametuambia waqadha rabbuka. Waqadha, yani Mwenyezi Mungu ameweza kupitisha hukumu yake kama hukumu ya kadhi, hukumu ya jaji. Ameamua hilo, mutake musitake, ni hilo ambalo ameliamua yeye. Lipi? Waqadha rabbuka alla ta'budu illa iyyah, Mola wako ameamua kwa kuamrisha kwa bila khiari ya mtu kwamba hakuna kuabudiwa kwa haki isipokuwa ni yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hilo ni la kwanza. La pili tu lifuatialo hilo, wa bilwalidaini ihsana. Na ni hivyo hivyo kama sura Mungu aloqadha aloamua kwamba asiabudiwe asokuwa yeye, pia ameamua bila kuwauliza nyinyi, bila kuwaambia mwataka hamutaki, ameamua wa bilwalidaini ihsanan, wazazi wawili akiwemo baba na mama, ihsanan, ameamua muwafanyie ihsan, na hakutaya jambo maalumu. Ihsan ni neno pana langia ndani yake ama la kusanya kila sampuli ya wema, kila namna ya uzuri ambao mtu mzazi hutarajia atendewe na mwanawe. Kisa akataya wakati maalum kwamba wazazi kipindi hiko wakisikilia ndio wahitajia zaidi ihsani yenu. Imma yablughanna indaka alkibar, imma labda, na si kwa kila mzazi mtu upata bakti hiyo. Imma yablughanna indaka alkibar, imma hawa wazazi huenda wakasikilia utu uzima indaka, kwako wewe, yani wakatindikia kwako, hawana pa kwenda, hawana pa kurudi, kama ambao once upon a time wewe ulikuwa fully depend on your parents, kikamilifu likiwategemea wazazi wako. Utakwenda wakati kisha kama Mungu alivyotaya, wa minkum man yuraddu ila ardhilil umur likay la ya'lama ba'da ilmin shay'a, katika nyinyi wanadamu wako ambao Mungu huwapa umri mrefu mpaka wakasikilia mahala yale yote waliokuwa wakiyayua hawayaisi tena. Ikasikilia mahala mtu ina lake Alioankuliwa kwa nyaka zote hizo haisi tena kwamba mimi ndiye fulani. Usikilia mahali hapo. Hasa hapo ndio mtihani mzito. Mtu asikilia kwa mahala mtu aliolala naye kitanda kimoja miaka 50, akimuona hamuhisi kwamba huyu ndiye mke wangu. Usikilia watu mahali kama hapo. Sasa hapo basi ndipo mahala mzazi wako ahitaji kushughulikiwa kwa kiwango cha mwisho unachokiweza. Imma yablughanna indaka alkibara, huenda pangine wakasikilia kwako wewe, wako mikononi mwako wewe, sasa hawana mtu, hawana kitu, wewe ndiye kila tegemeo lao lote. Alkibara, wakasikilia utu uzima, ukongwe, uzee. Bas ahaduhuma au kilahuma, pangine Mungu bahati yako haitakuwa kubwa sana, utabakiwa na mmoja katika wao wawili, ima babako ima mamako, na aghlabi huwa ni mamako. Hatujui kwa hikma gani Mwenyezi Mungu mamama huwa na umri mrefu zaidi kuliko mababa, ila nadira tu. Ima yablughanna indaka alkibara ahaduhuma au kilahuma, mmoja katika wao, au pengine Mungu akakupenda mno akakupa wote wawili, kama mna ambao wengine wazazi uzapata kaza wawili, yeye mmoja mambo kazi azapopata nanga ukoko, akiwa nini mnanga ukokota, akiwa wawili utakuwa iye. Kwa hiyo na wewe pia waweza kupitia bahati kama hiyo, ukampata mmoja katika wazazi wako amekuwa mtu mzima, amesikilia mahala kwamba hana yuwalo tena, hana awezalo tena, metindikia kwako, yani mekatikia kwako, hana pa kwenda, hana pa kurudi, huko kwako mia kwa mia. Basi Mungu atoa amri zake. Ikisikilia hali kama hiyo, fala taqul lahuma uffin, wakisikilia mahali hapo pakuwa hawaelewi lolote tena, wamepiswa, hawafahamu yambo, hawahisi la kukukera wala la kukuudhi. Fala taqul lahuma uffin. Uffi ni neno halinenwi, halitamkwi. Fala taqul lahuma uffin, usiwapigie kitunu. Yani umemfanyia yambo lakini limekukera, kufanya na huku kitunu, yani kutoa zile hisia zako za ndani kwamba fanye iye kero tu namna hii kifanya yao Mungu amekuzia. Sasa kiwa Mungu amekuziwia toto kama hilo la kitunu, hahitaji tena kukwambia usiwaambie maneno maovu, usiwakatie katie, hahitaji. Kiwa amekuziwia kiambo kama hiko kitoto kitunu tu, hukunena neno we kitunu tu, ambao ni ishara ya kwamba umedhikika rohoni mwako kwa yale ya mzee wako. Fala taqul lahuma uffin, usiwapigie kitunu. Kiwa umeziwiwa toto kubwa, umeziwiwa zaidi. Kisha wala tanharhuma, wala usiwaukie. Tahadhari kuwaukia, kwa sababu wakati hono watakuwa kufanya mambo ambayo wewe waona adhabu gani hizi, kwani haisi chooni ni wapi, hunya hapa mihanda kumosha hubaua tena. Fala tanharhuma, tahadhari usiwaukie, kwa sababu wao hawayafanyi yale kwa lengo la kukuudhi, wala hawakusudii kukukera. Kufanya kama wewe ulipokuwa wakati hono wa nyuma, hutambui yambo, ukibaulia, ukifanya hili, ukivunda vunda, ukiharibu, hukufanya kwa kusudi, kwa hukumu ya umri wako uliokuwa nao. Na sasa yao nao wamesikilia katika umri wa kufanya mambo ambayo Mungu ayua hakika yatakuwa hukukera, hayakufurahishi, hayakupendezi. Basi tahadhari, wala tanharhuma, usiwaukie kabisa. Tahadhari, usipokwe na neno la kuwa wakafahamu kwamba umewaukia ama umekasirika nao. Waqul lahuma qawlan karima, huku umeambiwa usiwaukie tena, mbele yake waqul lahuma qawlan karima, nena nao waambie qawlan karima, maneno ya kuteua, maneno mazuri. Teua neno la kumwambia mzee wako, ile namna kumwambia ni mbali na neno pia uliteue, kama sura ambao walikuwa ukiteua wakati hono kumwambia umpendao, na sasa yao wateulie wazazi wako, utawapanga. Mimi yeye ndio kuzungumza na baba, Ndio kuzungumza na mama, tamwambia nini la kumfurahisha. Tahadhari usishopoke na yambo likamfanya aize kula. Tahadhari, maana jambo toto tu kwake yeye litakuwa limekuwa ni kubwa kwa sababu ya umri wake. Kwani yeye haisi dhihaka, haisi ya, kwa sababu ya umri wake aliosikilia ni ardhalil umur. Waqul lahuma qawlan karima, uwaambie ikiwa una wote wawili ama umepata bahati nusu, umekuwa na mmoja, qawlan karima. Na hapa ni mahala wengi wazazi hupata tabu. Moya liwaumizao watu wazima majumbani ni kwamba hawana mtu wa kuzungumza nao. Weshewe tu maskini, haoni haja ya kunena naye, kumpumbaza, kumuuliza, asiuhisikia ule upweke umemzidi. Pengine ndio sababu ya kusononeka, wakafa mapema, hata labda umri wao hauyasikia kwa dhiki wazipatazo. Upweke ni dhiki, upweke ni dhiki. Na upweke zaidi ni kwamba wewe uko mahala hakuna kuyuwao mpaka dhuhuri uwete kisahani cha chakula, mpaka saa hizo uwetewe chai, waangaliwe umekunya umebaua, ndipo hapo uangaliwe tena. Hono ni kutomwangalia hoko. Waqul lahuma qawlan karima, zungumza nao maneno ya kuteua, maneno mazuri, utarajie yapange haswa, yapange, tamwambia nini nga babangu wateke, mamangu afurahike, pamoja na utu uzima wake, pamoja na kupiswa kwake, yale maneno haiweza kuyua kwamba haya ni mazuri, haya si mazuri, haya amenambia kwa furaha ama amenambia ni basi tu, hana budi la kunambia. Bado haiyatoa haiyamalizika. Wakhfidh lahuma janaha dhulli min arrahma, wakhfidh lahuma janaha dhulli min arrahma. Maagizo mengine ya Mwenyezi Mungu baada ya kuzungumza nao maneno mazuri, maneno matamu, maneno mema, wakhfidh lahuma janaha dhulli min arrahma, wainikie wazazi wako wawili ubawa wa unyenyekevu wa ruhuma na sikitiko, kama sura ambao walikuwa wakikuhurumia ukiwa huwezi hawapati usingizi, ukiwa una ndaa hakiwashuki walacho, wakikuhurumia wewe, na wewe leo ni wakati wako wa kulipa sehemu. Huwezi kuyalipa yote, kwa sababu huwezi kuyalipa yote, huyahisi yote walioyapitia wao kwa ajili yako, huyahisi. Kuna kipindi cha umri kadhaa huyui, huyakumbuki yaliyowapitia mamako wakati uko matumboni mwake. Kwa hivyo huna namna ya kuwalipa. Ndio Mwenyezi Mungu pia akatuambia, waqul rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira, uombe msaada kwa Mungu akutimizie pale ambapo wewe hukuweza kupatimiza. Waqul, na unene kumwambia Mungu subhanahu wa ta'ala, rabbi, e Mola, irhamhuma, irhamhuma, warahamu wazee wangu wawili, kama rabbayani saghira, kama sura ambao wao waliniea wakati nilipokuwa ni kitoto, sina liwalo, sina mvezalo, wakanihangaikia, wakenda mbio magharibi na mashariki kwa ajili yangu. Na wewe nakuomba Rabbi unisaidie uwarahamu, lakini mimi sitoweza kuwafanyia yote ambayo wastahiki niwafanyie. Kwa hiyo lazima unitilie pondo na wewe ya Rabbi uwarahamu, maanake yako mengi ambayo siyui ni siku ngapi wazazi wangu walilala na njaa, mimi nishibe, sijui walikopa mara ngapi ni nivae, wao wakaketi bila nguo, na mangapi na mangapi na mangapi iliyopita, sijui ni mara ngapi naliwakosea wakati ni mtoto, kawafanya mambo ya kuwaudhi wakawahuteka, yote siyahisi, siyakumbuki. Kwa hivyo ya Rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira, na kuomba uwarahamu hawa wazazi wangu wawili kama sura ambao wao waliniea mimi wakati nilipokuwa ni mtoto, na wakati hunu nao wamerudia marhala ya utoto, hawana waliwalo, hawana wewe. Kuna wakati ulikuwa una lugha mbili tu, wisi ya tatu, ukifurahi utateka, wisi lingine kuna nimefurahi, na likikupata lingine, ukishikwa na ndaa, lugha yako kuna na ndaa ni kulia, mikoyo ikikushika kuna na mikoyo ni kulia, kusinzia wataka kulala kunena ni kulia, kila ulitakalo ni kulia.
Yeye yule mzazi ndiye mwenye kutafsiri, huyu hunambia nini sasa? Hunambia nandaa, hunambia nepi itakubadilishwa, hunambia kitu. Yeye ndo atafsiri ayue wewe wataka nini kwa kilio kile. Sasa yao ni nalo jaribu kulifahamu, unambia nini? Yuwa kuna unambia sitaki, sicharuta kwambia sitaki, ukiona ile ishara tu kuona kwamba mimi sitaki, yuwa kwamba usimlazimishe, bembeleze, kumbaze na kadhalika. Wakati wa Mtume swalla sallam, kuna sahaba mmoja alikuwa kitufu, kutufu yani kizunguka Alkaaba, na ni kazi kutufu, licha kutufu na mzigo, kutufu peke yako ni kazi. Akaona umwengete mtu maungoni, yeye hutufu umwengete na mtu maungoni mtu. Baada ya kumaliza tawafu zake mwendea Mtume akamwambia, ya Rasulullah, huyu mwengeteo ni mamangu, waona yeye Rasulullah, kwa haya nilomfanyia kutufu naye hapa, dharubu nilozipata, takuwa nimemlipa? Mtume akamwambia, wala zafra min zafaratiha, licha ya kumlipa yote, hata kite kimoya, kitunu kimoya alichokipiga wakati wa kukuzaa hukuweza kukilipa. Ule kitunu kimoya pale huikakamua na usukuma alichokipiga wakati ule, wewe hushopoka sasa ya duniani huwezi kukilipa namna ya ihsani yake yule. Kwa hivyo ukiwa huwezi kulipa, sitende maovu. Hal jazau lihsan illa lihsan. Mada hii kilichonifanya niikumbuke, nilikuwa nimeisahau kwa hakika, ni makosa yangu. Ni mimi nimesafiri yao karibuni, mwisho mwisho wa mwezi wa Septemba. Kwa mara ya kwanza katika maisha yangu nimewahi kwenda katika nyumba ya wazee Mombasa Chuda kule kuna nyumba mkuliwa, nyumba ya salama, mando kungia si atukia kungia. Wallahi niloyaona sikuweza kuiziwia. Kuna watu kila kabila, Wasomali tu hakuna, lakini kuna Wahindi hapo, kuna Wazungu, kuna Hadhrami Warabu, kuna Waswahili, Wadigo, aina ya watu wako. Zungumza wawili watatu, naambia mimi ninaye mtoto lakini mke wake hataki nende kwake nyumbani kwa mwanawe alomzaa. Mke wake ambaye simtaki mamako hapa, mepeka nyumba ya wazee. Wewe huwezi kukumbuka kwamba alikuwa aweza kukutupa ndiani tu, umezaka kuwata ndiani. Nyumba za wazee hazikuwekewa watu wenye watu wao. Nyumba za wazee zimewekewa wasokuwa na mtu, wasokuwa na kitu, ndio wasilale barabarani, waokotwe wakapekwe nyumba za wazee, si nyumba za watu waliozaa wakayukuu, kisa wale waliozaliwa wakaona kwamba mahala pa kumpeka kuondosha kero ni kumpeka nyumba ya wazee. Allahu akbar! Utamwambia nini Mwenyezi Mungu utakapokuuliza wewe ulimpeka babako au ulimpeka mamako nyumba ya wazee kwa hatia gani? Utajibu nini? Kumfurahisha mke wako, kukimbia kero la nyumbani? Mimi sina wakati. Una wakati? Yeye alikiwa mashughuli yake yote kwa ajili yako wewe, yeye huna wakati. Humtoa nyumbani, pengine nyumbani yake mwenyewe, umtoe ukampeke nyumba ya wazee, kana kwamba hana asili, hana chochote, hana yoyote. Miteremsho kati yake ameshuka kutoka angani, si sawa. Lakini watu hufanya, na ni dalili ambayo si mzuri. Kama sura ambao yale majumba ya kuwekwa vijana watoto asili yake yalikusudiwa wale vijana watupao ndiani, ndio asili yake. Si vijana mayatima. Mayatima kwenda baadaye, yatima hana babake hana mamake, una watu wake. Wa ala alwarithi mithlu dhalika, Mwenyezi Mungu alivyotaya wale ambao walikuwa ni warithi wale babake au mamake, wana jukumu kama la ule alioondoka la mzazi wao. Lakini mtu una nusu ya mui ni watu wake, upeko kijana nyumba ya mayatima. Ndio haya tit for tat yanapokwenda namna hii. Aqulu hadha wa astaghfirullah alazim li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barul karim.
Amu TV, the stories behind the scenes.